Kilifi County education stakeholders have come out strongly in defense of the National Government Constituency Development Fund, NGCDF, and county bursary programs, opposing any move to abolish them. This united front comes ahead of public participation on the NGCDF Amendment Bill 2025, scheduled for next week by the National Assembly.
During the disbursement of bursary check worth 41.5 million, local leaders and residents voiced concern over the potential impact of scrapping the NGCDF, noting that the move will significantly hinder access to education, especially for students from underprivileged backgrounds. Malindi MP Amina Mnyazi underscored the fund's vital role in supporting parents who are unable to afford school fees. Mnyazi also highlighted that eliminating the fund will erase a critical financial support system.
Kwa sababu leo hii CDF ikiondolewa, na nataka hata nyinyi watu wa vyombo vya habari, leo hii hapa angalia umati wote huu hapa. Shule hii moja watoto 1815 wanakwenda kupatiwa ufadhili wa NGCDF. Mkiondoa hiyo CDF, hata kama ni ile pesa kidogo, hao wazazi watakwenda wapi? Watafanya nini? Si unaona itakuwa ni shida hiyo? Hata kama ni katite, lakini si mnapata, si wasukuma hiyo hesabu. Kisha kuna mtu ambaye anasema tifanye nini? Sasa kumaanisha CDF ikiondolewa, hii masuala ya basari pia nao imefanya nini? Kumaanisha ya kwamba wewe saizi.
On the other hand, Emmanuel Kisau, the chairman of the Kenya Secondary School Head Association in Kilifi, emphasized the critical role bursary play in empowering bright students from disadvantaged background. Kisau also noted that talented learners from low-income families are at risk of dropping out due to financial constraints.
Na wanafunzi wengi ambao wanatoka katika jamii maskini ambazo
As the debate over the future of the NGCDF intensify, Kilifi have made it clear.
msaada kama huo kuendelea katika masomo yao. Kwa hivyo tukiwa na huo msaada kwa wanafunzi kama hawa, wataweza kusaidika zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba pia wanaweza kurealize dream yao katika maisha, kwa sababu ni wengi, na utakuta kwamba wale bright students wengi ni wale ambao wanatoka katika jamii maskini.
Local residents, including Stephen Opio and Agnes Anna, echo similar sentiment, crediting both NGCDF and county government bursaries for making a difference in their community. They urge the government to increase financial allocation to this program rather than considering their termination.
Simamiwa full scholarship. Hebu hawa wazazi 2000 na upuzi mali walipo, je, uambiwe leo hiyo kitu inakatizwa, wataenda wapi?
Kivyangu mimi kuhusu basari, ninaomba serikali kuu mzingatie mambo ya basari, kwa sababu sisi kuna wazazi wengine hatuna uwezo. Kama mkutano umekuwa hapa Malindi wa kugawanya basari, hata kama ni 4,000 zimesapoti pakubwa sana.
As the debate over the future of the NGCDF intensify, Kilifi leaders and residents have made it clear that eliminating this fund will deal a major blow to education access for the county's most vulnerable students. They are now calling for the government to protect and strengthen bursary program to ensure that no child is left behind. Rael Makona, KUTV.
Zaidi pale.